Na karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa 24seven Media. Tumekutana tena na mtaalam Dossa kuja kupata ulumbi na ukwasi wa michezo. Mimi ni Shabana Bushiri, nyuma ya kamera Mawala Bakali. Juzi tulitazama mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Coastal Union pale Arusha. Simba aliibuka kwa ushindi wa mnono wa bao 4-0, na jana baada ya watu wengi kutazamia je, Young Africans atomkimbia mtani wake, lakini bana imekuwa ni vice versa. Yanga amekwepa dabi nyingine. Young Africans amepigwa chuma 3-2, chuma kizito. Bao zote zimefungwa na kwa vichwa, kitu ambacho kina make history nyingine sasa. Tumekutana Dossa kuja kuyazungumza yale ya kimichezo. Yeye ni mwanachama na mshabiki wa Young Africans. Tunataka mtazamo wake, ameonaje mchezo wa jana, lakini pia mapungufu ya Young Africans yalikuwa wapi na vitu gani ambavyo Young Africans wanatakiwa waongeze ili waweze kuchukua ligi. Maana wana mchezo mwingine tarehe 24 dhidi ya Azam FC pale Zanzibar. Dossa, baada ya muda mrefu hatujakutana tena mwanangu.
Mwanangu Bushiri na kukubali.
Hauna baya.
Najua ngoma hiyo. Mwanangu Kizinga na kukubali.
Hauna baya.
Mwanangu Ahmedi na kukubali.
Hauna baya. Unakubali Ahmed Ali?
Mwanangu Ali Kamwe na kukubali.
Subiri kwanza, umeanza Ahmed Ali pale. Mtoko nitoke kwenye leli. Umeanza na Ahmed Ali.
Mwanangu Makawila na kukubali. Hatari. King Faida wewe mtu kazi. Moja ya mtu ambaye binafsi navutiwa sana na kazi yake. Yaani ingekuwa ni amri yangu national team tungemchukua kwa ajili ya hamasa kwenda kutuhamasisha kwenye mashindano ya AFCON.
Wale ambao wanafanya wahamasishaji angekuwepo ni miongoni mwao.
Yes, anatunga nyimbo nzuri, nyimbo za kihisia, nyimbo ambazo mwenyewe ukisikia unashawishika, unasema yes, lazima nifuate. Kazi hapo naitwa Mwanangu Bushiri na kukubali.
Hauna baya.
Mwanangu Dossa na kukubali.
Hauna baya. Dossa, watu wengi nikiwemo na mimi hapa mwenyewe ambaye nakuuliza hili swali, nilitarajia kuona dabi nyingine na gongwa, lakini Young Africans wameikimbia dabi, wamechakwazwa vibaya mno bao 3-2. Makosa jana kwa Young Africans yalikuwa wapi?
Kwanza niwapongeze Azam. Wapongeze Azam, kazi kubwa amefanya. Mechi nzuri, ushindi mkubwa, lakini ushindi wa kihistoria kwa miaka 5 dhidi ya Yanga. Yanga ndio timu pekee ambayo imecheza hii mashindano miaka 5 bila kupoteza mchezo. Minzi walikuwa na timu nzuri, walikuwa na ushindani mzuri, lakini Azam pekee ndio wamekwenda kutoa unbeaten ya Yanga. Kwenye mechi 28 ndani ya miaka 5, Yanga amefungwa mechi moja, ameconcede goli 7. Hapo unaona ukubwa na ubora wa Yanga. Hapo unaona uzuri na ubora wa Yanga. Lakini kuna nyakati lazima tukubali Bushiri. Kila zama zina watu wake na kila watu wana zama zao. Hizi sio zama za Yanga.
Hizo zama ni zama za nani sasa Dossa?
Sio zama za Yanga. Sitaki kusema kwamba itakuwa ni zama za Simba ama ni zama za Azam, lakini binafsi naamini sio zama zetu.
Kwa nini umtoe Young Africans? Na baadhi ya watu wanaamini kwamba Young Africans ndio top timu ambayo inafanya vizuri kwa sasa. Dossa, kupoteza mashindano ya CRDB umtoe Yanga kwamba sio zama zake?
Na ndio maana nikasema kila zama zina watu wake na kila watu wana zama zao. Tumecheza mashindano haya miaka 5 back to back tukiwa ubingwa mara 4. Tumecheza mashindano bila kupoteza mchezo wowote. Jana mara kwanza tumefungwa
Bao 3 tu sio kufunga.
bao 3, sio kufungwa tu, lakini pia tumefundishwa namna ya kucheza mechi kubwa.
Na kadi nyekundu.
Tumefundishwa namna ya kucheza knockout stage binafsi, kwa sababu kawaangalia Yanga msimu huu, kawaangalia kwenye mashindano ya CAF Champions League, hakuna mechi kubwa ambao wameshinda.
Mlikuwa mjui.
Kamchukua Yanga alivyocheza na FAR Rabat, kashinda pale goli 1, lakini kama mwamuzi angekuwa yuko fair, ile mechi ingeisha suluhu.
Kumbe mlipendelewa eh?
Kamchukua Yanga alivyocheza na National, katoa suluhu hapa, kafungwa kule. Kamchukua Yanga alivyocheza na FAR Rabat away, kapoteza. Lakini njoo nyumbani, Yanga kacheza na Simba mechi ngapi?
Mechi 3.
Kwenye mechi 3 Yanga kafungwa mechi moja, suluhu moja Zanzibar na suluhu yenyewe ya Mazingaombwe. Kama mwamuzi naye angekuwa fair, Simba angeshinda ule mchezo.
Kuna ile Samuel unataka kuniambia kwamba Yanga na walibebwa bebwa, si ndio?
Nazungumzia Zanzibar, suluhu ya Zanzibar
Ya Mazingaombwe.
ya Mazingaombwe, sababu kuna goli lilifungwa mwamuzi akakataa, lakini ukienda kwenye sheria 17 zile ni goli halali. Lakini kwa sababu waamuzi wetu sometimes wanakuja na matokeo yao uwanjani, wakaamua mechi kuimaliza bila kwa bila. Naenda kaichukua Yanga kwenye kombe la Muungano akacheza na Simba.
Ile mechi ambayo imeamuliwa na Clatous Chota Chama.
Kacheza dakika 90 bila kuruhusu goli, si ndio? Lakini kaangalia dakika 20, dakika 30 zilizoongeza, Yanga katepeta. Kakubali kufungwa kwa mkwaju wa penalty, si ndio? Naenda kaangalia mechi ya Yanga aliyocheza na Simba wapi?
Samuel.
Isamuyo. Simba anatangulia goli 2. Mungu nisaidie, Yanga anakuja kufanya comeback. Mechi inaisha kwa suluhu. Kwa hiyo ukiangalia msimu huu, mechi ambayo tumeshinda kwenye timu kubwa ni mechi moja. Tumeshinda dhidi ya FAR Rabat hapa. Lakini bado ushindi tuliopata dhidi ya FAR Rabat ilikuwa ni changamoto ya muamuzi. Ndio maana nikasema kila zama zina watu wake na kila watu wana zama zao.
Na Young Africans wanatakiwa wapishe wenzao.
Yaani Yanga bila kupaniki watakiwa wakubali kwamba hizi zama sio zao. Lakini wakiendelea kupaniki, ninavyowafahamu mimi, kuna maafa makubwa yanakuja ndani ya klabu.
Maafa gani mbona unazungumza?
Mimi nayajua. Kwa sababu Bushiri, Yanga, mashabiki sisi wa Yanga hatuna tofauti na mama zetu.
Nataka tuambie. Mama zenu.
Yaani hatuna tofauti na wanawake. Mwanamke mtendee wema miaka 1000, siku ukimkosea hata ule mtoto anakuambia sio wako.
Kwa Dosa, mashabiki wa Young Africans hamna tofauti na wanawake.
Mimi jambo ambalo sisi kama mashabiki tunapaswa kuliomba kwa nguvu kubwa ni kuomba wachezaji wapambane kwenda kushinda ule mchezo wakishokutwa. Vinginevyo ile kauli niliyosema sisi mashabiki wa Yanga kama wanawake itakuja itatimia.
Shikana uchawi.
Na ndio jambo ambalo sisi hatupaswi kuomba. Kama tukiomba, wapo baadhi ya mashabiki pale pale ndani ya Yanga watasema engineer hafai. Wapo mashabiki wa Yanga mule mule watasema kocha hafai, Okello hafai. Na hiyo ndio sifa ya mwanamke. Ishi naye miaka 10, siku ukichelewa kurudi anakuambia unatoka. Siku ukigombana naye anakuambia huyu mtoto sio wako.
Ndio kwa Yanga sasa.
Ndio sisi. Kwa kuna kazi ya ziada kuhakikisha wachezaji wa Yanga wao ndio wenye jukumu pekee la kutuliza pressure ambayo tuko nayo kama mashabiki wa Yanga.
Dosa. Kelele zilikuwa nyingi katikati hapa kuhusiana na watu kumfananisha Clatous Chota Chama na Allan Okello. Chama kwenye CRDB ameshafunga sasa hivi. Okello ana goli, ana assist. Ni sahihi kumfananisha Clatous Chota Chama na Allan Okello tena? Japokuwa sio swali zuri kukuuliza kwa sasa hivi Dosa.
Mimi nafikiri ungekaa kabisa kwenye benchi. Unajua kuna maswali unaweza ukajibu ukaonekana wewe ni fisadi. Na hata yule anaulizwa pia akaonekana ni mwenda wazimu. Ni rahisi sana kumfananisha Allan Okello na Clatous Chota Chama.
Kwa nini?
Lakini ni ngumu sana kumfananisha Chama na Clatous na Allan Okello.
Kumfananisha Allan Okello na Clatous Chota Chama ni rahisi.
Ni rahisi.
Ila Chama kumfananisha na Okello Kwa nini?
Haiwezekani. Chama aliyofanya hata theluthi Allan Okello hajafanya. Historia aliyotupa Chama hata robo Allan Okello bado hajafanya. Kwa hiyo kama tukiamua kumfananisha Allan Okello na Chama sawa. Lakini ni dhambi ambayo itakwenda kutuhukumu kesho kumfananisha Chama na Allan Okello. This is football. Bushiri, tumechoka.
Mmechoka na mnakiri mmechoka.
Tumechoka. Na mimi kwa sababu nasikia kuna baadhi ya watu wanasema tumejivunja. Hatujajivunja. Kila ndo kiwango chetu, isipokuwa changamoto ya ligi yetu hakuna wapinzani ambao wanaweza wakaviuliza maswali vilabu vikubwa. Yaani kwa kiwango kile kama angekuwa nacho angalau robo JKT, Yanga angepatwa maswali kabla ya mechi ya jana. Yes.
Kwa nakiri kwamba jana Azam FC wameonyesha ushindani mkubwa sana, wamekuja kufundisha football kwa Young Africans.
Azam jana wameandika historia. Mimi kuna mtu nimezungumza naye nikamfananisha Azam sawa sawa na timu ya Ndondo Cup. Yes.
Kwa nini Dosa?
Timu ya Ndondo Cup huwa wachezaji wake ni kutoka Kibiti, Mwananyamala, Buguruni, Tandale, Magomeni. Yaani wanachukua na wao wenyewe kwa wenyewe wa ndani. Wanakwenda kushindana na wanawini.
Kikosi cha Azam.
Kawaangalia Azam jana. Kwenye wachezaji 11, wachezaji 9 wazawa. Na kwenye wao wachezaji 9 wazawa kwenye national team wengi wao hawaonekani. Lakini bado wameenda kuisurprise Yanga. Bado wamemwambia Yanga una kazi ya ziada ya kufanya Zanzibar.
Lakini nenda kamwangalia Yanga. Ana wachezaji waliokuwa ndani jana zaidi ya mataifa 12. Alikuwepo Pacome Ivory Coast, Duke Abuya Kenya, alikuwepo Diarra Mali, Shadrack Boka Kongo, Max Nzengeli Kongo, Dube Zimbabwe, Depo Angola, nani mwingine?
Dube
Pacome nimetaja, Allan Okello Uganda. Hapo. Lakini unajiuliza wachezaji wenye mataifa 12 wanakuja kusumbuliwa na wachezaji wanaotoka Buguruni, Mwananyamala, Manzese, watu wanawini. Hii ndio ishara ambayo inakwenda kuaminisha kwamba hivi sasa sisi tumechoka. Mimi siwezi nikawalaumu wachezaji. Wachezaji hawa ambao jana walitupambania, kuna wachezaji walitupambania tangu msimu wa kwanza mwezi tunachukua ubingwa wa FA. Wapo. Swala ambalo mimi binafsi naweza nikalijaji ni namna msimu huu tulivyoanza kwenye usajili. Yaani huwezi ukamlaumu Nondo amechoka. Huwezi mchezaji kumchezesha miaka 5, consistency ya kupe kiwango hicho hakuna. Kwa hiyo mtu wa kwanza kulaumiwa kwenye timu ni yule ambaye alikwenda kufanya usajili.
Ndio alaumiwe.
Ndio mtu wa kwanza huyo. Lakini kitu pekee ambacho kama mashabiki wa Yanga tunapaswa kuwa nacho ni kukubali kwamba sasa hivi tumechoka, tunacheza kwa sababu ya uzoefu. Lakini vile vile tunacheza kwa sababu hakuna mpinzani zaidi ya watatu ambao wanaweza katuuliza maswali tukapata na majibu.
Lakini kabla ya Young Africans kucheza na Azam FC, yale matokeo ya Simba ya bao 4-0 pale Arusha, kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans walijitokeza kwamba Coast wameachia, hawaamini ule uwezo wa Simba. Dossa, tia neno hapo, kutokana na uwezo wa Simba kwa sasa, kuna haja ya mashabiki wa Young Africans kuanza kuitilia mashaka?
Vijana wengi hawajui football. Vijana wengi wanazungumza masuala ya mpira kwa kutafuta trending. Yaani Coast anafungwa goli 4 na Simba, unasema Coast kauza? Wakati wewe umecheza na Simba mechi 3 umeshindwa hata kupata nani kushinda mechi moja. Lakini tuaminishane, kama timu ikifungwa zaidi ya goli 3 inauza, basi sisi tuliouzia Simba. Sababu Simba mtu wa kwanza kumfunga goli 4 kwenye mashindano hayo alikuwa ni Yanga. Tunakufa chuma 4 Benjamin Mkapa hiyo. Goli moja tunapata kutoka kwa nani? Kwa Faisal. Tena wakati huo Simba ni ile kampapati kampapati, kina Tadeo Lwanga, kuna Fraga wale. Goalkeeper Aishi Manula, pembeni Zimbwe, pembeni kule Kapombe, katikati kuna mtu mmoja kwa anaitwa Francis Kahata. Clatous Chota Chama yuko ndani ya uwanja hapo wa moto.
Nakufa 4.
Tunakufa 4. Je, si tuliuza ile mechi? Na kumbukumbu zangu zinaniambia baada ya kumalizika ile mechi Yanga ilifukuza wachezaji wote akabakisha Faisal Salum. Kwanza lazima umpongeze mpinzani wako
kabla ya kumuongelea mabaya.
Ni jambo huru kabisa. Kwa sababu huwezi ukaenda kuingia kwenye matatizo ya kukashifu brand ya timu. Mfano, Coast ni timu kongwe, ni timu ya kihistoria na ni bingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Anafungwa goli 4, unatoka mbele unasema Coast kauza. Who are you? Kwa sisi tuliwauzia Simba. Hivi wewe Bushiri, kwa akili yako Simba ya sasa, pembeni kuna Ura, pembeni kuna Libase, katikati kuna Selemani Mwalimu. Mwalimu anaamua tu kumtoa mwalimu kumwambia wewe nani kacheze nani. Wenyewe watu wa mpira wanaitwaje? Face number 9. Force number 9, si ndio? Elia Mpanzu. Si ndio? Chini hapa kuna Clatous Chota Chama, chini hapa kuna Kante, chini hapa kuna nani? Kagoma. Beki bora yupo kule Rushine De Reuck. Huku kuna Kibabage. Kule Mwalimu Beka kaamua tu kumwambia Kapombe kanje, wewe Duchu nenda kacheze. Simba ile brother. Simba hii ya sasa. Changamoto ni striker tu. Simba hata wakiamua kumchukua Chiko yule jamaa wao kitengo cha habari wamweke katikati na bado Simba inashinda.
Wamchukue nani akae katikati pale?
Chiko yule pale, sina unene wake yule. Na tumbo lake akae tu namba 9. Mwalimu Beka amwambie tu wewe bwana face namba 9 leo sichezeshi. Sema ni mwalimu leo sikuchezeshi. Leo namweka Chiko. Mtu anakaa chuma 5 chuma 3.
Sasa kama unafika mbali hivi, huwezi ukasema Machiko ndo akae pale. Okay, kutokana na Simba kiwango chako kwamba umekionaje kiwango cha Simba? Hadi useme hivyo. Wakati wengine wana kinanga kwa kiwango.
Tunatofautiana uelewa, lakini kwa mtu ambaye anafuatilia mpira, amecheza mpira, anaujua mpira, atawaheshimu Simba, atawaelewa Simba. Simba mimi nimewaelewa, walikuwa wanakuambia tunamhitaji Yanga, hawakumhitaji kwa bahati mbaya. Mtu aliofunga mara 8 wamempa mechi 3, ameshindwa kufunga hata mechi moja. Kwa nini usimhitaji?